Amir al-Malaika, amir wa malaika wote ambaye ni malaika Jibril alayhi salam. Na akasema pia sisi tunatangaza dini hiyo hiyo moja, dini ya Mwenyezi Mungu mmoja, dini ya itikadi ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na ndio nakuta hata wazee wetu, na ndio tunasema hii Uislamu ndio ilikuwa dini ya asilia, ndio ilikuwa dini ya asili, ndio ilikuwa dini ya mwanzo. Hakuna dini nyingine. Ukipata dini ya pili, hiyo ni dini ya upinzani, kwa sababu manabii wote walikuja wakafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja na wakafundisha watu yao. Hebu nipe kwanza kitabu cha ndugu zetu, kwa sababu wasije wakasema tu ni Isa wa Qur'ani. Hebu nipe Marko 12:28,
12:28 kitabu cha Marko, ambayo inasema hivi:
kwa sababu tunatumia hiki kitabu sababu wanakiamini wao. Hiki ni kitabu ambacho kwamba wanakiamini wao na unajua kweli ni kitabu ambacho kwamba kitawaongoza katika haki. Hebu tuangalie wameandika vipi katika Marko 12:28.
na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Naam.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Huyu ni Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariam anaulizwa swali na mwandishi mmoja, alikuwa ni mwandishi wa habari nafikiri mazama hizo. Akamuuliza katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Ya kwanza ni gani? Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariam alisemaje?
Yesu akamjibu akamwambia, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Naam. Maneno yale yale, mafundisho yale yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hii. Hii ndio ya kwanza. Hebu ya pili akasema gani?
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Naam. Twende, teremka.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Fanya nini? Hakuna.
Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi.
Unaona? Kwanza umpende Mwenyezi, uwe na itikadi, uwe na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hiyo ndio imani ya sawa. Urudi umpende jirani yako, na tukiwa na upendo, tukipendana majirani, kutakuwa hakuna ugomvi, kutakuwa hakuna uadui, kutakuwa hakuna dhulma, kutakuwa hakuna, watu watakuwa wakiishi sawa, sababu mnapendana, unamtakia mwenzako kile unatakia, na hiyo ndio mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo dini ni ile ile moja, wazee wetu wakafuata hiyo hiyo dini hiyo hiyo ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tuseme labda zile njia walikuwa wanatumia wakati huo za kumwabudia Mwenyezi Mungu, labda tunaweza sema ndio ilikuwa tofauti, lakini walikuwa na njia zao za kujitakasa. Mfano, si zamani kule kwetu Wakorino walikuwa wanabeba, Wakorino wa mwanzo, sio wa siku hizi wa digital. Wale Wakorino wa mwanzo walikuwa na imani ya kisasa, walikuwa wanabeba maji. Nakumbuka tukiwa watoto, anabeba maji ya kujitakasa. Hata ukienda ukimuuzia kitu, kwa mfano unataka kumwekea maziwa kwa chupa, ukishika hiyo kitu yake na atarudi aishike, anainyunyizia maji kwanza, ndio anatoa nini, anaitakasa. Kwa hivyo watu walikuwa na namna zao za kujitakasa, lakini imani ni ile ile, imani ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na ndio nakuta Waislamu tuna imani hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu hashirikishwi na chochote. Itikadi ama imani ya kusema Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mmoja, Na katika maandiko, hebu kwanza nipe tena kitabu cha ndugu zetu 20:17,
20:17 Yohana,
Injili ya Yohana
ambayo inasema hivi, tujifunze na Bwana Yesu.
20:10. Sasa si wanadai huo ndio wanayemfuata ndio njia. Tusikie mafundisho yake. Je, mnayafuata?
Tufunze Mwalimu Yesu. Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Naam. Ndio. Subiri. Tafsiri imekuja naenda kwa,
Baba yangu naye ni Baba yenu.
lakini sababu Yesu hakuongea Kiswahili, alitamka neno baba vipi? Ilikuwa ni Rabbi, mlezi. Lakini wakakosa namna ya kuja kuandika mlezi kutoka kwa neno Rabbi, kwa sababu kuna rabii. Rabii kwa katika lugha ya Aramaic ama lugha ya kwa kina Yesu ni mwalimu.
Na Rabb ni mlezi. Mlezi wetu uliye mbinguni, sababu Mungu ndiye anatulea, Mungu ni mlezi wetu na ndio muumba wetu. Sasa akasema sijapaa kwenda kwa mlezi wangu ambaye ni mlezi wenu.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wangu mimi Yesu. Sasa ikiwa fundisho la Yesu anasema Mungu wetu ndiye Mungu wake, wewe utakujaje uniambie Yesu ni Mungu?
Hapana, haingii akilini.
Sasa nani anaenda kinyume? Unaona?
Naam.
Mungu wangu
Na Mungu wenu
ama Mungu wangu na Mungu wenu ni Mungu wangu na Mungu wenu ni Mungu. Sisi zote Mungu wetu ni tunachangia mpaka Yesu.
ni mmoja.
Yesu ni kiumbe cha Mungu. Watu wakaletwa recordation Jesus, Yesu mwingine ambaye kwamba ni mzungu sijui nini, akakorogwa ikawa sasa hata watu hawaelewi. Lakini Yesu aliyezaliwa na Mariam ambaye alikuwa ni Muislamu na ni nabii wa Kiislamu akasema Mungu wake ndiye Mungu wetu. 236 Qur'ani.
Al-Karim 236.
Dini ni ile ile moja. Dini ni ile ile moja iliyofundishwa na manabii wa Mwenyezi Mungu.
Moja tu.
Na ndio hiyo dini ama imani ama itikadi ambayo kwamba mababu zetu walikuwa wanaamini kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na wanaomba Mwenyezi Mungu mmoja bila kumshirikisha na chochote.
Naam. Naam.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara,
Tunaambiwa hapa tuwaambie hawa Mayahudi ambayo kwamba waliteremshiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mayahudi wameteremshiwa Taurati, Mayahudi wameteremshiwa Zaburi na Mayahudi wameteremshiwa nini? Injili. Hao hao Mayahudi tuwaambie, alafu tuwaambie hawa Manasara kwa Kiswahili nyepesi Wakristo. Na hapo Wakristo inamaanisha wafuasi wa mti wa mafuta. Sababu Kristo maana yake mti wa mafuta. Wakristo ni wafuasi wa mti wa mafuta. Kwa hivyo hapa ni watu wanatajwa, sio dini. Tuwaambie hawa Mayahudi waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Taurati, Zaburi na Injili, na tuwaambie hawa wafuasi wa mti wa mafuta, tuwaambie aje?
tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
Sisi Waislamu imani yetu tunamwamini Mwenyezi Mungu mmoja bila kumshirikisha, la ilaha ila Allah. Gutire Ngai ũngĩ tiga Ngai ũmwe wĩtagwo Allah. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyomteremshiwa, bimana ni Qur'ani tunaamini, ndio
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim
yaliyoteremshwa kwa Ibrahim tunaamini. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Nyaraka zinaitwa nyaraka. Kwa sababu tofauti ya mtume na nabii ni kuwa mtume alikuwa anapewa kitabu na ujumbe, lakini nabii anapewa ujumbe peke yake. Mfano nabii Yahya. Yahya alikuwa anafuata nini? Kitabu cha Taurati. Ndio anaambiwa Yahya, khudhil kitaba bikuwa, kishike kitabu hicho bimaana Taurati, sababu Injili ilikuwa haijakuja. Kwa hivyo sisi tunaamini Mwenyezi Mungu mmoja, ndio imani ya Kiislamu na ndio imani ilikuwa na mababu zetu, na tunaamini tuliyoteremshiwa bimaana Qur'ani na yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu tunaamini, yaliyoteremshwa kwa Ismaili tunaamini, na Ishaka tunaamini,
na Ismail na Ishaq na Yakub na kizazi chake Yakub
Yakob na kizazi chake akiwemo na Yusuf ambaye ni mtoto wa Yakob na akawa ni nabii, yote tunaamini, hatubagui. Naam.
na waliopewa Musa na Isa
Naona aliyopewa Musa bibara Taurati na aliyopewa Isa ambayo ni Injili, sisi Waislamu tunaamini, lakini hakuna Mkristo anaamini Qur'ani, hakuna Mkristo anamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hali hiyo ndio haki na huo ndio ukweli. Ndio
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
ukisikia tu kuna nabii ametajwa na ametoka kwa Mwenyezi Mungu, wacha hawa mitani hawa kujibandika maprofeti na madokta na masivyo, wacha hao. Ukisikia mtume kweli alitumwa na Mwenyezi Mungu, sisi tunaamini, hatubagui.
Hatubagui, wote tunawaamini,
Naam, ndio
hatutofautishi baina ya yoyote katika hao manabii.
hatutofautishi manabii wa Mwenyezi Mungu, huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu sijui nini. Vile wanakuja kuuliza kati ya Yesu na Muhammad nani mkubwa?
Naam, kweli kweli.
Tukianza kuongea mambo ya ukubwa, Yesu basi katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, mtume katumwa ulimwengu mzima.
Naam.
Sasa wewe ulijazie nani mkubwa kuliko mwingine ikiwa ukubwa ni huo?
Kweli kweli.
Kama ni ukubwa wa umri, Yesu amekaa duniani miaka 33, mtume amekaa duniani miaka 63, amemshinda na miaka 30.
Wote.
Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni sawa, ni ujumbe walichaguliwa na Mwenyezi Mungu na kuleta huo ujumbe. Na sisi pia, ebu acha Qur'ani kwanza, na sisi pia Na ni katika sura, nataka unifungulie Suratul Ibrahim.
Ibrahim 14
Naam.
aya yake ya ngapi?
Suratul Ibrahim aya inanitoka.
Ambayo inasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim wa ma arsalna min rasuli illa bilisani qaumi. Katika kila
Katika kila Nje iliyotumiwa na
Katika kila watu ile ulimi ile lafzi watu katika ile lugha watu walikuwa wanazungumza, alituma mwonyaji. Suratul Ibrahim, nitaikumbuka tu, tuendelee. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia katika kila watu tunakuta Mkikuyu tulituma mtu anaitwa Mugo wa Kefiro, Wameru wakatumwa mtu anaitwa Kome Njui, akawafundisha nini?
Naam.
Murungu omwe. Hao ni Wameru. Wakikuyu Ngai ni umwe.
Mungu ni mmoja.
Unaona, kila watu walitumua nini?
Naam.
Muonyaji kuja kuwafundisha na kuwaonya baadhi ya mambo na hata ndio nilikuwa nazungumza katika kipindi changu ka Kikuyu awa leo. Watu walikuja wakaletewa mambo mengine, wakatolewa katika itikadi ambayo kwamba ilikuwa ni ya kweli. Sasa ndio Mtume sasa anasema 4:41 Qur'ani. Nipe Qur'ani 4:41 kama sijakosea.
4:40. Suratu Nisai aya yake 41 ambayo inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma
Unaona Mwenyezi Mungu anasema sasa itakuwaje siku hiyo ya kiyama, siku ya kiyama yani siku ya kisimamo. Itakuwaje siku hiyo ya kisimamo tutakapoleta shahidi katika kila umma? Kila shahidi kila umma ni kila mtume aliyetumwa kwa umma wake. Naam.
na tukaleta wewe Nabii Muhammad, na tukakuleta wewe Nabii Muhammad uwe shahidi juu ya huu umma wako.
Na tukakuleta sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Na hata mzee wako nani huyo mtume alimwambia msomee Qur'ani asikilize kufika kwa hiyo akamwambia basi. Itakuwaje tutakapoleta ushahidi katika kila umma? Kila umma utaletwa shahidi. Na sisi ndio tutakuwa mashahidi hawa umma zingine. Nabii Nuh ataulizwa siku ya kiyama na Mwenyezi Mungu kama alifikisha ujumbe kwa watu wake, aseme ulizeni umma Muhammad. Ulize umma Muhammad, wao ndio wako na ushahidi wangu kuwa mimi nilifikisha, na mtoto wangu mmoja akakataa kutii. Kwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu anasema itakuwaje utakapoleta shahidi katika kila umma na tukakuleta wewe ukawa shahidi juu ya umma wako. Sasa hapo ndio watu wengi watajuta, watasema nipe Qur'ani sura ya 40 aya yake ni ya 10.
40 aya yake ya 10.
Dini ni ile ile moja, itikadi ni ile ile, imani ni ile ile ya Mungu mmoja ya wazee wetu, hakuna mabadiliko.
Bismillah.
Ile wazungu walikuja ndio walikuja kuleta sababu iko katika sura Ibrahim, nitaitafuta hiyo aya. Mungu anasema katika kila umma tulituma mtu ambaye kwamba anazungumza hiyo rafsi. Haya, enda kwa hata kwa ndugu zetu Waluya watakwambia sio alikuwa anaitwa Lwanda Magere, sio alikuwa anaitwa nani, akamwambia Nyasaye Omra la Mungu ni mmoja.
Naam.
Nenda kwa ndugu zetu kule watu ya Dala wanakwambia Nyasaye Achiel Kende, tena Mungu ni mmoja tu.
Naam.
Kwa hivyo Mungu alituma kila kabila, kila aliwatumia muonyaji. Naam, 40:10 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika wale waliokufuru watanadiwa, wataambiwa, bila shaka kukuchukieni Mwenyezi Mungu wakati mlipokuwa mkimkufuru duniani ni kukubwa kuliko kujichukia nyinyi leo nafsi zenu humo motoni.
Naam. Naam. Naona mlikuwa mnamkufuru Mwenyezi Mungu mkiwa duniani, mnajiona kama yani hamtaondoka juani kama watu. Unajua Ibilisi anapambia watu vitendo vyao vichafu, wanaziona ndio vizuri. Mtu anakafirishwa, mtu anasahau kama kuna kufa, mtu anasahaulishwa kama kuna kufanya heri, mtu anakafirishwa kama kuna kufanya mema. Ndio Mungu anasema siku hiyo itakuwaje watu wakapoanza kufanya nini? Kukumbushwa.
Naam.
Ingieni katika Uislamu, njooni katika kwa Mwenyezi Mungu, mumtii Mwenyezi Mungu, mumwabudu Mwenyezi Mungu, mumuogope Mwenyezi Mungu, mfanye yale Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Ndio Mungu anamalizia akisemaje?
Mlipokuwa mnaitwa katika Uislamu na nyinyi mkakufuru.
No, mkapinga, kukufuru ni kupinga. Ndio watakumbushwa huko siku ya Kiyama, mlipokuwa mnaitwa katika imani ya kweli, mlipokuwa mnaitwa katika imani ya sawa, mlipokuwa mnaitwa katika imani ya mababu zetu, imani ya manabii, imani ya kuabudu Mungu mmoja, na nyinyi mnakataa. Kwa hivyo dini ni ile ile, hakuna dini nyingine. Dini ni ile ile ya Mwenyezi Mungu, ya itikadi na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu ni moja tu, na wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Sasa baada ya Nabii Isa kuondoka ni miaka 600 tangu kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hiyo miaka 600 ndio walichafua dini ya Mwenyezi Mungu, wakaanza kuleta mambo yao. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitimilizwa na Mwenyezi Mungu duniani, alikuta kuna watu wana imani ya miungu watatu. Nipe Qurani sura ya 5 sura Maida aya yake ni ya 73.
Wakati Mwenyezi Mungu ashamwambia Nabii Musa zamani, usiwe na miungu mingine ila mimi. Wakaleta Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje katika Quran Suratul Maida aya 73?
Aya 73. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Wale wamepinga, na mtu mwenye kumpinga Mwenyezi Mungu hana kheri yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hana pa kukimbilia pake pazuri. Ukisikia huyu amekufuru, huyu amepinga, kumpinga Mwenyezi Mungu ni kukubaliana na shetani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru ama wamepinga wale waliosema, ambao ndio walikuja kuanzisha itikadi bovu kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Naam.
Yeye ndiye watatu wao.
Imagine, na Mwenyezi Mungu amesema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu Mwana na Mungu Roho walitoa wapi wakaongeza, kama sio kumpinga Mwenyezi Mungu, kama sio kuleta itikadi ya kumpinga Mwenyezi Mungu? Naam.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Sio hali hakuna Mungu ila yeye, hakuna Mwenyezi Mungu ila Mungu mmoja. Na hiyo ndio imani ya kisawasawa. Yeyote ambaye kwamba ataondoka duniani na imani kinyume na hii imani ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hatakuwa na heri bila Mwenyezi Mungu. Panda hapo juu 5:72, kwa sababu wale walioanzisha hiyo itikadi ndio walikuja na imani ya kuwa Yesu ni Mungu.
Kweli kabisa.
Mungu anasemaje nao kuwahusu 5:72 Qur'an?
Bismillahirrahmanirrahim. Bila ya shaka wamekufuru wale waliosema
Ile ile kauli Mwenyezi Mungu anasema wamepinga wale waliosema, ukisema hayo maneno umempinga Mwenyezi Mungu. Maneno gani?
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Hawa Wakatoliki wanatuambia ati Yesu ni Mungu na Maria ni mama wa Mungu. Mungu anasema ni wapingaji, wamempinga Mwenyezi Mungu. Ukisema tu Yesu ni Mungu, unampinga Mwenyezi Mungu na umekuwa kafiri. Yani sifa yako ya kupinga ndio hiyo neno kafiri. Kafiri si matusi na kafiri sio mkosa dini. Hiyo sio tafsiri yake. Ni mtu yote ambaye kwamba ni mpingaji. Ukimpinga Mwenyezi Mungu, hata kama uko na jina gani, uko na jina gani, unaingia katika hiyo sifa ya kupinga, yani ya kufuru, na unaitwa kafiri, kama vile mwendesha gari anaitwa driver. Naam, mtibu watu naam.
Na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa huyu Masihi ni mtu wa mafuta. Masihi ndio inakuja hiyo neno Kristo kwa Kiyunani, bi maana mtu wa mafuta. Tuko na ile nini na tafsiri iko hapa.
iko hapa 2:10,
Tumalize hapo. Na Masihi alisema, Masihi alisemaje? Ndio tunasema Nabii Isa aliyezaliwa na Mariam alifundisha Uislamu. Ile picha mlitoa ya mzungu ndio ilikuja ikakoroga mambo.
enyi wana wa Israel,
Sio enyi wa Kristo. Yeye alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Rasulan illa bani Israel. Na hali Masihi alisema, alisemaje Masihi? Enyi wana wa Israeli, sio enyi wa Kristo. Sababu Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Naam.
enyi wana wa Israel,
Ya bani Israeli ndio.
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unaona mafundisho ya Yesu ndio mafundisho ya Uislamu. Ukimshirikisha, ukitia shirki. Shirki ni kusema ima Mwenyezi Mungu ana mtoto, ama Mwenyezi Mungu ana kaungu kingine hapo kando kando, ama huyu sijui ni Mungu pamoja na Mwenyezi, hiyo ndio inaitwa shirki.
Naam.
Ukisema kuna Mungu zaidi ya mmoja, ama useme kuna Mungu ambaye kwamba ana mtoto, ama uende kwa mganga ati ya kuangalilia mambo yako kama yatakuwa mazuri, na hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ndio anakuomba, hiyo ndio inaitwa shirki.
Naam.
Ndio anasema atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amefanyaje?
Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo
Unaona, we haramu pepo, kuipata pepo ni haramu kwako ukiondoka na itikadi. Na wameondoka wengine wanaendelea kuondoka, lakini yetu si tutafanya uwezo, Mwenyezi Mungu atatujalia, tutawafikishia na tutawaambia Mwenyezi Mungu ni mmoja.
inshallah,
Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, pepo kwako haramu. Yani naam.
na mahali pake patakuwa ni motoni.
Unaona, ukitoka duniani na itikadi ya kuwa kuna Mungu zaidi ya mmoja, ama Yesu ni mwana wa Mungu wakati Mungu hana jeda, utakuwa umeharamishiwa pepo na mahali pako patakuwa ni motoni, na anaudhu bila Mungu atuepushe na hiyo adhabu, ni kali mno. Mungu anatuambia huo moto wa jahannam kuni zake ni watu na mawe. Hebu niambie huo moto unakaje ambao kuni zake ni watu na mawe, uliowekewa wapingaji, uidat lil kafirin, uliowekewa hao makafiri, hao waliopinga ndio wamewekewa huo moto. Moto wa jahannam haujawekewa Waislamu, labda mwenye atataka kwenda huko, lakini Mwenyezi Mungu atamiahidi, wewe ukifanya hayo malipo yako ni haya, ukifanya haya. Na ndio ilikuwa kazi ya mitume na manabii. Kwa hivyo dini ya asili, dini ya mwanzo Ni dini ya Uislamu, dini ya kunyenyekea, dini ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, dini ya kutii amri za Mwenyezi Mungu na dini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Naam, labda kama Hassan una la kuongezea, sababu naona muda ndio huo na maswali najua simu ndio zitaanza kumiminika hapa.
Ndio.
Sijui kama mdogo wako Hassan, mdogo wangu Hassan, hii ndio ilikuwa dini ya mababu zetu na ndio dini ya asilia. Ukipata ya pili, hiyo ni ya upingaji, hiyo ni ya kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji wangu ambaye kwamba unanisikiliza pale nyumbani, ambaye kwamba tunayo tu kwa kifupi katika kipindi chetu cha Risala ni kukukaribisha. Kama wewe bado hujapata Uislamu, fursa ndio huu, tunakukaribisha katika dini ya haki, dini iliyo kamili, dini ambayo kwamba ilikuwa ni ya manabii wote na ndiyo umbile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alituumbia sisi watu. Ila tu wengi wamekuwa wakipotoshwa, wanapotea pasi na kujua kwamba dini hii ndio dini ambayo kwamba ni ya sawa. Hebu angalia matendo ambayo kwamba walifanya manabii katika njia walivyokuwa wakifanya katika kuabudu. Walikuwa wanaabudu sawa na vile sisi Waislamu tunavyoabudu. Kwa hiyo dini ambayo kwamba peke yake ni ya sawa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, katika maisha yako utakavyokaa vile Mwenyezi Mungu anavyotaka ni kuwa uwe ni Muislamu, na maana ya Uislamu si nyingine ila ni kujisalimisha katika amri zote, katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuyafanye na kujiepushia yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza.
Ndio.
Unaona mahali pengi ambapo kwamba kuna Waislamu, vitu vya haramu vile vile vinakuwa hakuna. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, imetukataza kula nguruwe.
Ndio.
Sehemu ambayo kwamba utaenda kuna Waislamu, hautapata buchari panauza nguruwe.
Ndio.
Katika kitabu chetu hichi Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tumekatazwa ulevi. Sehemu ambayo kwamba unapata Waislamu wanaishi ni sehemu safi kabisa, haupati mabaa wala vileo. Kwa hiyo dini ambayo kwamba ni ya haki, ukitaka kujishikamanisha wewe na amri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameweka, sharuti uwe ni Muislamu, na kuingia katika Uislamu hatulipishi chochote, huwa ni bure kabisa.
Aha. Ndio. Kweli kabisa.
Ni maneno tu ambayo kwamba utasema, na ikiwa uko tayari basi piga simu katika namba ambazo kwamba utapatiwa hapa, utasilimishwa na mwalimu wetu Ali Gitonga. Sasa hivi uwe Muislamu, tusafiri pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu Sheikh Hassan Athman. Kwa sasa tunapata pumziko fupi, lakini tukirejea naomba uweze kutupigia simu kupitia 0727444454 au 0738648881 ili uweze kuuliza swali lolote ambalo uko nalo na uweze kujibiwa. Kama pia kuna jambo ambalo unataka kutukumbusha, basi ndio maana kuu na sababu ya kuwa na kipindi kama hichi. Usikwende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Wa Iqra FM 95.0 zikiwa ni 5 dakika zimekatika baada ya saa 3 majira ya Afrika ya Mashariki, na kukaribisha kwenye awamu ya pili ya kipindi chako unachokienzi, kipindi cha Ar-Risala, ambapo tunakuwa tukiangazia masuala kadha wa kadha, na awamu ya kwanza imekuwa ya kufana sana na tumekuwa tukihusishwa tuna masheikh wetu katika ile mada ya siku ya leo. Na pia hapa kupitia ujumbe anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, elimu mufti, Mwenyezi Mungu azidishie na wafungulie kila laheri hapa duniani na kesho akhera. Amin, amin, amin. Kweli kabisa. Kumbuka tu unaweza kutufikia studioni moja kwa moja kupitia 0727444454 au 0738648881, 0727444454 or 0738648881. Na tunapokea simu ya kwanza hapa ndani ya Risala Iqra FM. Halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni mzee Abdi wa Limuru.
Limuru.
Naam, shukran sana. Karibu mzee Abdi kutoka Limuru.
Kweli kabisa, mashekh wetu ni mufti kabisa. Ukisikia mtu ni mufti si mchezo.
Ndio.
Hawaangalia vile anataja, na imetaja na miaka na tarehe yote umeweka hapo na umefafanulia vizuri pia, si ati nasema ati oh, Yesu amekufa, imekufa, imezikwa.
Ndio. Ndio.
Imezika wapi? Anasema Jerusalem. Jerusalem ni kubwa, ni wapi? Anaonekana mahali ilikuwa amezikwa ni hapa, hakuna imezika, amefufuka, ameenda. Sasa naona sasa kitu kama ye ni Mungu, sasa tena imekufa, tena ametuma kwa wana wa Israeli. Hapana, hii ni yeye ilikuwa ni Mungu. Sasa mtu mzima kama akili yako, sio kiwete, sio mzuri kabisa, anaweza sema ati imekuwa ametuma, imekufa tena amefufuka.
Ndio.
Ai, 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 ai. Maisha kwetu umefafanulia mzuri sana. Wewe mwenyewe angalia, wewe angalia bongo yako kwanza, imetumwa, imekufa, ni Mungu. Imeweka msalabani kwa ajili wa Israeli, kitu imetandikwa kwa msalaba, kitu umelaaniwa.
Ndio.
Sasa Yesu umelaaniwa. Sasa hawa watu nasijui inakuwa namna gani, hajui. Lakini sasa wale wanapiga simu wa Kristo na jinsi wa Kristo wanauliza, wale hajui Biblia, wale wanajua reference wakubwa kubwa hawezi, wanajua. Alafu unasalimia Waislamu yote pamoja na Mungu wetu. Allah jazie nyinyi khairi siku ya Kiyama, hiyo ndio tasimama na Mwenyezi Mungu atasimama na sauti yenu.
Amin. Mm.
Yanaona sasa ilikuwa imeongea, imeambia hawa na tumefikisha shauri yao kama asikii. Shukran.
Haya, shukran sana mzee Abdi kutoka maeneo ya Limuru kwa maoni yako hayo. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu jinsi nilivyotangulia kutaja ni 0727444454 au 0738648881. Kupitia ujumbe hapa anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Abdurrauf Musyoka kutoka Kilungu, kaunti ya Makueni. Changu ni kupongeza kipindi na niwaeleze kuwa hii sehemu ni kidogo hapo ujumbe umenipotea, lakini nitakuwa nikirejea kwenye ujumbe huo muda si mrefu. Aha, ngoja kidogo. Na mkumbuka tu msikilizaji, unaweza kunipigia simu moja kwa moja ili tuweze kuongea, au sio? Na pia iwapo unahitaji kuuliza swali. Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni mimi Aden Nur na Umar, habari zenu ya jioni.
Habari zetu ni nzuri sana, labda zako, maoni yako ni yapi?
Maoni yangu,
Ndio.
unajua kipofu huwezi kumwambia unaona.
Ndio.
Biblia na Agano la Kale inasema Yesu Nabii Isa amesujudu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa nini hawa hawataki kusujudu, wanasimama wakifunga macho? Ni kwa sababu hawataki kuona Mungu. Wakitaka kuelimishwa wakuje kwa mashekhe yetu, watawaelimisha.
Ndio.
Mungu awazidishie hizo mashekhe.
Ay, shukran sana. Amin, amin, amin. Huyo ana maoni yake hapo kuhusiana na suala hilo. Anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa faida ya wasikilizaji labda wataslimu, please read aya za kibla kwa Biblia na pia za Eid tatu zilizotajwa kwa Biblia. Jazakallahu khair. Nadhani utaandika pahali hiyo concern ya msikilizaji huyu ambaye ana kwenye maandiko ya kibla na pia Eid tatu zilizotajwa kwa Biblia.
Anasema maandiko ya kibla.
Hizo uweze kusaidia hapo, uweze kuokoa jazi. Anasema anatukumbusha na pia akituelekeza upande huo. Iqra FM, halo. Naam, karibu sana.
Hello,
Halo, karibu sana.
habari zenu zikoaje hapo kwa studio?
Habari zetu ziko salama kabisa, labda zako.
Hadi zangu ziko bie sana.
Ibrahim. Ndio.
Aiye, unazungumza na Captain Ibrahim Traore.
Ndio.
Ni kwanza
Ndio.
nashukuru walimu na wamefundisha vizuri sana.
Ndio.
Nawaombea Mungu aendelee kufunza namna hiyo. Pili, Naombea mandugu zetu wa Kongolisi wapate amani.
Ndio. Ndio.
Mungu awalete amani.
Amin.
Amin, amin, amin.
Nikiingia kwenye mada,
Ndio.
ingawa walimu wamefunza vizuri, lakini pia unajua hata kama ukiwa class
Ndio. Mhm.
kuna watu ambao wajui, si ndio?
Kweli.
Na mtoto lazima uanze kumfunza chini ndio kuje juu.
Kweli.
Kuconvert watu kwa Islam
Mhm.
is a very good solution, but si suluhisho ya saa hii.
Yes. Mhm.
I think a black man and woman,
Mhm.
we are brainwashed, unaelewa?
Ndio.
So first thing yenye tunafaa kufanya, we must liberate our people from mental slavery,
Mhm. Ndio.
unaelewa? Because that is the deadliest disease Africans are suffering from today.
Yeah.
So that is, hiyo ndio inafaa ikuwe priority number one.
Mhm.
Priority number two,
Ndio.
if a black man and woman of motherland Africa want to succeed in this life, in terms kwa kujua mambo ya Mungu, we must go back to our roots.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Hii mambo ya kuinherit foreign cultures mostly kutoka sijui Europe ama Asia, Middle East, hizo tunafaa kuachana nayo.
Ndio. Mhm.
Let us just go back to our roots, tujue tulikosea wapi, so that tufanye correction na mambo yetu itakuwa sawa.
Ndio. Mhm. Aha.
Otherwise mimi nasema
Ndio.
sisi hatupingi Uislamu.
Mhm.
Because at the end of the day wale ambao wanajua kusoma, unajua mimi sikuenda shule, hata sijui mlango wa shule iko wapi.
Ndio. Ndio.
I never attended even a single class.
Ndio.
Unaelewa? Kwa wale ambao wanajua kusoma,
Mhm.
lazima tujue, tuelewe na tuelimishane kwamba vitabu zote za dini zinakubali kwamba Uislamu ndio dini, ikuwe Biblia, ikuwe Quran.
Ndio. Mhm.
Na kuna vitabu mingi sana zimeandikwa na wakina Malcolm X, wakina Luther King Senior, Junior, Marcus Garvey, John Henrik Clarke, Chinua Achebe.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nini watu hawawezi soma hizo vitabu na zinawaelimisha?
Ndio. Mhm.
So mimi naunga mkono hiyo, na mimi nasema kwamba Uislamu ni dini, even though I'm not a Muslim, but mimi nakubaliana nayo.
Ndio. Ndio. Aha, shukran sana Captain Ibrahim kwa maoni yako. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu ni 0727444454 au 0738648881. Na pia kuna huu ujumbe hapa ambao nilikuwa naupata. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Abdurauf Musioka kutoka Kilungu, kaunti ya Makueni. Changu ni kupongeza kipindi na niwaeleze kuwa hii sehemu ni kubwa mno, lakini haina msikiti na Waislamu ni wengi. Ombi letu ni muweze kutusaidia tuweze kupata msikiti. Kumbukeni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuwa ukijenga msikiti duniani umejijengea nyumba peponi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa hivyo hayo ni maoni ya Abdurauf Musioka kutoka pale Kilungu, nadhani maeneo ya Nunguni. Kwa hivyo
Kilungu ni Makueni.
ni Makueni.
Hii barabara ya Mombasa.
Makueni ukifika pale sehemu inaitwa Salama, unaingia hivyo on your left. Pia ni sehemu ambayo nadhani ameweza kutueleza na pia wasikilizaji wamesikia kwamba watu waifanyie fikra kweli kabisa.
Tafanyia fikra inshallah.
Kupitia ujumbe pia anasema ni Abdurrahman kutoka Embu, nauliza ni kitabu kipi katika Biblia kinaeleza Mtume Isa si mwana wa Allah? Anauliza ni kitabu kipi, anataka kwenda kukifanyia research.
Kinasema
Mtume Isa si mwana wa Allah. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu ni 0727444454 au 0738648881. Tupe maoni yako iwapo unataka pia kutukumbusha, tutakuwa tukishukuru sana ili tuweze kupata maoni yetu, maoni yako, kumradhi, maoni yako. Kwa hivyo alikuwa ametangulia kuuliza sura ambayo inataja masuala ambayo yanafungamana na kibla. Nadhani ni jambo la kuangazia.
Kwa hivyo kwa wale wote ambao walikuwa wameuliza masuala ya dini ya asili, basi muulize maswali. Iqra FM, halo.
Halo, ni mimi tena Mzee Abdi tena amerudi kidogo.
Naam.
1980 ilikuwa 1984, 85, 87 ilikuwa mzungu mmoja ilikuwa anaitwa Bonke, imetoka sijui Jerumani ama Faransa, akatoka alafu nafika Kenya.
Naam, alikuwa Mjerumani hapo.
Ndio.
Alafu basi akapeleka Nakuru. Basi nasema wale wako na shida kwa mili, wale hawajapata bwana, wale hawajapata bibi ikuje, wale kiwete ikuje. Watu imeuza mali yao, imeenda imekaa miezi mizima akitoa pesa, akisanya pesa, alafu mwishowe akaambiwa tarehe fulani asubuhi kila mtu asimame, inapata kila kitu, wenye hana mtoto utapata.
Mhm. Ndio. Ndio.
Alafu tarehe hiyo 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 yeye imeabiri ndege usiku, imechomoka menda wayo kwa ndege uko ng'ambo.
Ndio. Mhm. Mhm.
Basi watu wakawacha na kilio, mimi nimeuza kondoo yangu, nimeuza ng'ombe yangu, mimi bado kiwete. Naona sasa kitu kama hii, akiona kitu nyeupe ni kama Mungu tu.
Ndio.
Na sisi ukiona hata mtu nyeupe ama Muislamu nyeupe aone kama ni kitu, hata yeye mwenyewe anasema mimi na wewe ni sawa tu.
Ndio.
Hata jaji ukiingia msikiti, polisi hakuna kitu ati waziri. Hawa akiona tu mtu nyeupe nasema ni Mungu. Unaona sasa kitu kama hii unadanganya mpaka siku gani?
Ndio.
Wakristo waeleweni vizuri, alafu ukuje kwa dini ya Waislamu. Mimi nakwambia shukran.
Afwan, afwan, afwan mzee Abdi hapo na maoni yake akitukumbusha tu masuala hayo. Labda tu ni rudi kwa mashekh wetu Sheikh Ali Gitonga, labda tukiendelea tu na kipindi.
Naam, kuna ndugu yetu anasema tumsomee maandiko ya Kibra, kwa sababu ndio tukiwaambia hii dini ndio ilikuwa watu wakasoma vitabu vizuri.
Ndio.
Kama hapa tuna Biblia tofauti kama tatu, lakini kule wanadanganywa ati oh, huwezi elewa Biblia, huna Roho Mtakatifu, kwa sababu wanajua hiki kitabu kikipitia huwezi lala kwa hiyo dini.
Ndio. Mhm.
Hebu kwanza chukua hiyo ya zamani, hiyo iko mpaka na
Labda kidogo tu akipokea tupokee tu simu moja akifungua.
sawa.
Naam, karibu sana. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Lukman hapa
Naam, Lukman, punguza sauti ya redio yako.
tayari imeondoka, imezimwa.
Aha, naam, sasa nipe maoni yako Lukman.
Naam. Sasa kwanza kabisa
Mhm.
ni kupongeza kipindi na kupongeza mashehe pale studio,
Ndio.
alafu ninukuu neno kutoka kwenye aya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ikianzia kwa Qur'an.
Ndio. Mhm.
Anasema kumwambia Mtume, kul, sema kuambia watu, innama aidukum biwahidatin an taqumu lillahi matna wa furada thumma tatafakkaru. Anasema kuambia watu, sema ewe Mtume kuambia watu, hakika mimi patieni mawaidha kwa jambo moja, kwamba msimame wawili wawili na mmoja mmoja, kisha mfanye nini?
Ndio.
Mtafakari maneno ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sasa katika Biblia, nikikumbusha mashehe wetu kwa studio, kuna andiko katika Mithali 14 mstari wa 15.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Biblia inasema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Mhm.
Kwa hiyo mashehe waendelee kazi hii kuchambua maneno kwa watu wapate maneno tu bila kuelewa elewa, wakaamini amini tu, wakaambiwa tu wakafuata la.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo mambo yachambuliwe hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi ni kupongeza kipindi na kazi hiyo wanafanya.
Mhm.
Kwa hiyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu Lukman.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Luqman Hakim.
Lukman hapo ameweza kupongeza kipindi. Naam, ulikuwa unatupea andiko na msha.
Wele ndio nilikuwa nasema, unajua haya mambo yako katika Qur'ani, ndio Mwenyezi Mungu anasema yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani na wale watu walikuwa na kibla chao.
Mhm.
Hebu nipe kumbukumbu ya Taurati 12 anzia 5,
12 tunaanzia aya yake ni ya 5.
andiko la 5.
Mhm.
Ambayo inasema hivi: lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Naam, naam,
Mhm.
katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
ndio, naam. Fanyeni nini sasa?
Wakristo tukawauliza wanaelekezaga nyuso zao wapi? Sababu Biblia inasema pahali atakapachagua Bwana Mungu wenu apoweke jina lake na makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Kwa hivyo kuna pahali specific inatakana nao waelekee, lakini kibla ni penye watu wanaelekea, na watu walikuwa wanaelekea msikiti wa Jerusalem. Na ukiangalia Biblia Hassan anasoma saa hii iko mpaka na picha ya msikiti wa Jerusalem ule Nabii Isa alikuwa na swali.
Kisha aya yenyewe inaendelea mwalimu.
Inaendelea, subiri kidogo nisungumzie jambo la msikiti. Shekhe, utaniruhusu? Ndugu yetu amesema kule Makueni hakuna msikiti na Waislamu tutafanya fikra. Na ni ombi, ni kama ombi. Kuna msikiti ni kabla sijasahau hapa Mathare area 4.
Ndio.
Kuna vijana wetu wamesilimu wakikua wanasoma hapo dini. Wakati wanabomoa hizi nyumba ziko karibu na mto, mistake ni yule bwana hata aliomba msamaha akasema, kwa nini mkuniambia huu ni msikiti? Unajua wengi hawajui, na imejengwa ni mabati, ni temporary ya mabati. Na wakati alikuja kuibomoa, wale watu walikuwa wanapata waliiba zile mabati. Sasa imamu akaniambia, bana, tafutia watu, Ramadhani ndio hiyo, kamsikiti ni kidogo penye unakuta watoto wamefinyana wanasoma, ama penye watu wanaswalia nje. Na Ramadhani ndio hiyo. Sasa ombi tu, tukapata Waislamu 150, kila mmoja anunue bati moja, na hii ndani ya mwezi wa Shabani, mwezi wa heri, mwezi wa kupalilia. Tunaambiwa Rajab mwezi wa kupanda, Shabani mwezi wa kupalilia, na Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Tukapata Waislamu anunue hii bati ya kawaida moja, atupigie simu hapa Ikra, ama atuambie penye ataleta, wapanue msikiti wao ndio waweze kuswali vizuri Ramadhani na watoto waweze kusoma dini vizuri, kwa sababu wanafinya sana. Na huyo ndugu yetu wako kule Makueni pia, Mungu tutafanya fikra, Mungu atafanya wepesi na nyumba yake itapatikana ule mji inshallah wa taala, kwa sababu population ama idadi ya watu inaendelea ikiongezeka na watu wanaendelea wakijua ukweli na watu wanaendelea kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Biblia tuko nayo hii ya zamani iko na picha ya msikiti, lakini huwezi kuta Wakristo wengi wakiwa na hii Biblia. Imebadilishwa. Sasa Mungu anasema atakapopachagua, baada ya kuchagua muelekeze nyuso zenu hapo, kisha mfanye nini?
Kisha nendeni kule, nawe uende huko.
Naona ndio Waislamu kibla baada ya kugeuzwa kutoka Jerusalem kapelekwa Maka. Waislamu tunaangalia Maka, na Waislamu huwa wanaenda msikiti ya Maka wakati wa Hija, wakati wa mwezi wa Dhulhijja, kutana huko, peleka nini? Mungu anasema upeleke nini? Na Waislamu wanafanya hivyo.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu.
Naona wanaenda na mbuzi wanachinja.
Ndio.
Kwa hivyo mambo ya kibla, mambo ya Idi, hebu nipe ngapi? Ni ngapi? Ni 12, ni kumbukumbu ya Torati hiyo hiyo. Hebu nipe 12:43 kama sijakosea. Kumbukumbu la Taurati ya maandiko ya zamani. 12. Nipe Hosea 9:5 kwanza.
Hosea 9:5
Wacha hiyo niangalie. Miaka nayo inaenda.
Kweli kabisa, kumbuka.
Imezungumzia mambo ya kila kitu. Ndugu zetu wa Kristo, unajua wao wanaambiwa wakae tu hivyo. Ati dhambi zilibebwa. Lakini utakuja kushtuka hakuna mtu alibeba dhambi za mtu mabro.
ambayo inasema hivi:
Ndio.
mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Naona Mungu, hiyo ni kitabu cha Biblia. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Nilikuwa natafuta ile iko katika Taurati, nawe furahi katika Idi yako.
Ndio.
Ni ngapi hasa hiyo andiko lazima unalo hilo.
Ilo andiko pia kidogo.
Kumbukumbu la Taurati 12 10 na ngapi? Ama ni 14? Naam, ni kitu kama 14. Mtafanya nini katika siku ya mkutano? No, nawe utafurahi katika Idi yako wewe na mwanao baada ya kufunga. Ikipata hiyo nitamwambia, tutakutajia. Hii ya Kibra ni 12:5 Kumbukumbu ya Taurati.
Ndio.
Hebu niangalie 16:14. Naam.
Na pia bado Abdurrahman anakumbusha tu.
Fanya Idi ya vibanda siku 7,
Hiyo ni ngapi unasoma?
16 kuanzia 13.
Hebu na 14.
Nawe utafurahi katika Idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi.
Naam. Naona, angalia vile Waislamu huwa wanafurahi siku ya Idi, kuchinja, kualikana, mahamri, chapati, nini kila kitu. Lakini ndugu zetu wao ni kufanya maasi. Kwa hivyo hizo ndio zinataja mambo ya kibla na mambo ya Eid.
Alafu akauliza nani wameuliza kitabu hiki kinataja Yesu si mwana wa Mungu?
Naam, ameuliza.
Mimi nilikuwa naona katika hicho kitabu chao, nafikiri ni Mkristo huyu. Ningemwalika huyu, anaitwa huyu ndugu yetu, mimi nampenda sana.
Ni Abdurrahman.
Na kanzu yake sisi tutamnunulia kanzu Isili. Anaitwa nani huyu amesema Uislamu dini ya haki huyu Kapteni Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim, ingia katika Uislamu, ingia karibu katika Uislamu, ingia katika jahazi la kuokoka. Kusema Uislamu ndio dini ya haki na hujaingia, ushajua haki. Ukikataa Mungu ataenda kukuuliza.
Naam, na basi Abdurrahman anasema angependa tu maelezo akitaka kujua katika kitabu cha Biblia ni kipi kinachoeleza kwamba Isa si mtoto wa Allah.
Ndio tunakuja hapo.
Angependa hayo mafafanuzi. Pia kuna swali lingine nadhani kupitia ujumbe. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naomba mwalimu atufunze Adam alipoteleza na akaasi Mwenyezi Mungu. Ni kwamba njia ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu pekee. Yani anauliza njia ambayo Adam alitumia baada ya kuasi kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah Mungu ametunga katika Qur'an.
Na inshallah, lakini tushughulikie hili swala la Abdurrahman.
Achukue kalamu na nini na kitafuta na atafute Biblia. Tumuulize, nilikuwa nasema andiko ambalo kwamba limeandikwa.
Ndio.
Kwa sababu ni mingi. Yesu mwenyewe kwanza hata wa kitabu kinachosema, wacha kitabu kinachosema.
Ndio.
Vitabu ni mingi zimekanusha. Yeye mwenyewe anajiita mwana wa Adam. Hebu nipe kwanza ngapi kwa mfano, alafu tumuulize yeye mwenyewe ni mwana wa nani.
Ndio.
Chukua kalamu na karatasi, wewe mwanafunzi wangu ambaye umeuliza ili swali, kitabu kipi kinasema Yesu si mwana wa Mungu? Moja hii, hebu nipe 19:27 Mathayo.
Mathayo 19 tunaanza 27.
Kitabu cha 20 Mathayo.
Mathayo mtakatifu yo.
Ni simu ingine?
Ndio, labda ukifungua hiyo Mathayo, acha tupokee simu.
Hebu tuchukue simu. Mashaallah.
Iqra FM, halo.
Iweke tayari.
Hello, asalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana, ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Sumea, niko Kajiado.
Naam, Sumaya kutoka Kajiado, shukran sana. Maoni yako ni yapi?
Mimi nilikuwa naomba niulize tu, nilikuwa naulizaje?
Ndio.
Mimi ni wa kutumika
Ndio.
na unakuta saa zingine hatujashika hii mambo ya kusali,
Ndio.
sinaelewa, yani mambo ya dua,
Ndio.
unakuta unakuwa confused, unakuta unarudia rudia. Sasa ni dhambi ama ikoje sasa hapo?
Aha, nadhani Sheikh Ali Gitonga umepata swali lake.
Sijalipata.
Hujalipata. Labda rudia swali lako tena Sheikh Ali Gitonga aweze kulipata.
Nani Kitonga,
Ndio. Ndio.
Bwana atia.
samahani kwa hiyo
Oh, aterere, nyinyi ndio mlinipigia simu mko Kajiado wawili.
kuna wakati nilikupigianga tukiwa na msichana wangu.
Wamesilimu wawili Kajiado.
Ndio.
Ndio hiyo mimi.
Naam, swali lako lilikuwa lipi?
Kidogo kabla ya swali, hata leo ndio tulikuwa tunazungumza vile tutawafikia.
Swali yangu ilikuwa hello.
Naam, swali lako lilikuwa lipi?
Swali yangu ilikuwaje? Mimi ni wa kujiruta mimi na watoto wangu, na sasa kama mimi siendi madrasa sababu ya 1 2 3, mimi ndio yani mtu wa shughuli shughuli.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa unakuta kuna saa wakati naenda kusali, wakati mimi naenda kusali niko kwenye kibra ama niko kwenye rukuu, yani ile tu mambo ya kusali inapotea kwa kichwa.
Ndio.
Sasa unakuta narudia, unakuta naweza nikarudia mara nyingi, hata ndio nasema ni dhambi ama niendelee tu hivyo mpaka nije nijue.
Aha, sawa.
Hiyo ni moja, hiyo ni moja.
Ndio, mbili.
Ya pili, wakati tulisilimika, kuna mmoja wetu pia alikuja akatuambia tuwe kibira, yaani akatuonyesha mambo ya kibira, sehemu yenye tulikuwa tunaangalia chini mtara wakati tunasali, alafu tukaja tukahama kwa hiyo nyumba.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati tulikuja sisi tukadhania kibira ni kama ile nyumba nyingine yenye tulikuwa so tumekuwa tukisali kwa tulikuwa nini hatuelekei kibira vizuri, lakini hatukuwa tunajua. Hata hiyo naye ni dhambi ama Mwenyezi Mungu atatusamea sababu hatukuwa tunajua.
Aha, sawa basi atakuwa akikujibu Sheikh Ali Gitonga. Nadhani pia Ali Gitonga utatoa maelezo ya the natural way ya kujua kibla. Manake kuna masuala ya kuangalia jinsi jua inavyoelekea na kivuli.
Naam.
Lakini maswali muhimu, kulikuwa na Mathayo ngapi ngapi?
Tuachane na Mathayo kwanza. Dada yetu huyu wa Kajiado.
Oyo, oyo.
Hebu chukua hiyo nayo.
Haya, wacha tupokee simu hii. Iqra FM, halo.
Hello, FM. Mimi ni Adon Ndolo kutoka huko Mara.
Naam, Ndolo, karibu sana.
Ile kinatangaza kwa maandiko yetu ya Biblia Ukisoma Mathayo 16 ukiteremka, Yesu aliuliza watu mimi ni nani?
Ndio. Mhm.
Na Yesu hakusema kana ni Mungu. Hakuna mtume alisema wewe ni Mungu.
Mhm.
Tena ukisoma Mathayo 23 verses 9,
Mhm. 26 verses 9.
Yes, 23 verses 9 anaonyesha huyu ni huyu na huyu ni huyu.
Ehe. Ndio.
Tena John 17 kuanzia mstari wa 3.
Mhm.
Yesu mwenyewe ndio anasema. Sasa mabasi ndio wanaeleza Yesu ni Mungu.
Mhm.
Bwana Yesu yeye anatambua Mungu ni mmoja.
Mhm.
Asante sana.
Haya, shukrani sana Bwana Ndolo hapo akitoa maoni yake akisema tu baadhi ya vitabu. Nadhani pia utaangalia John 7:3.
Hiyo tushamuelewa huyo.
Mhm.
Huyu sister yetu ya Kajiado.
Ndio.
Kama hujui, Mungu anasema yeye ndiye Mwenyezi Mungu wa kibla mbili, kibla al-mashariq wal maghrib.
Mhm. Wal Maghrib, ndio.
Ukaswali umeelekea kokote kule na hujui, swala yako inaswihi na hujaandikiwa dhambi yoyote kama hujui, kwa sababu hawa ni watu wa kusilimu, ni mualafatul qulub, ni watu wa kusilimu, hajajua ukweli.
Ndio. Ndio.
Alafu siku hizi kuna apps katika simu, una download ya kukuonyesha kibla.
Ndio.
Siku hizi mambo ni mepesi. Kwa hivyo dada yetu usiwe na wasi, kama hizo swala uliswali bila kujua kibla kiko wapi, swala zako ziliswihi. Mungu anaangalia nia, ina maamal biniyat, Mungu anaangalia nia. Swala zako ziliswihi. Alafu mnaweza hapo, kama mna simu za smartphone, mwa download hiyo app ya kuonyesha kibla kiko wapi.
Mm.
Na leo ndio nilikuwa nawafikiria wa madada yetu ya Kajiado vile tutawapelekea vitabu na kuangalia hali yao na vipi mambo namna gani, kwa sababu Ramadhani ndio tulikuwa tunataka tujue ni nani ana shida ya kufuturu na ni nani ambaye kwamba mwingine amesilimu ametimuliwa kwao, ndio ikarago huko hutakaa huku umeingia dini ya majini, mambo kama hayo.
Ndio.
Sasa mtu tunataka tujue ni wangapi na tujue namna vile tulikuwa tunazungumza mambo. Kwa hivyo dada yetu, hayo usiwe na wasiwasi nayo, swala zenu ziliswihi na kibla. Kama mlikuwa hamjui na nyinyi watu wa kusilimu, Mungu ha muandikii kitu mtu ambaye kwamba dhambi, mtu ambaye kwamba kitu hajui. Na kama kuna pahali ama nafikiri sasa mshajua kibla, sababu misikiti iko Kajiado na nini, na mimi nitawatembelea kwa hii wiki inakuja inshallah, kwa taala tutatembea Kajiado kuja kuangalia inshallah na kuwaletea vitabu inshallah.
Aha, inshallah wataala, acha tupokee simu nyingine moja kabla ya kujibu. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Ni Kapteni Ibrahim Traore, nimerudi.
Naam, Kapteni Ibrahim.
Nilikuwa nasema aje,
Mhm.
wao huyo jamaa anasema msikiti sijui ujajengwa huko kwao,
Mm.
hiyo watutumie paybill tutachanga.
Aha, sawa kabisa, tutaongea na administration team.
Tumechanga mingi sana hadi lira huko Uganda tumechanga tukajenga msikiti.
Ndio.
Naambia mwalimu, sisi tunajua Uislamu, si ati hatujui, tunajua, we know Islam,
Mm. Mm.
Wewe ni sevo, wewe ni sevo, wewe ni sevo.
tunajua vizuri sana, but
Mhm.
lazima to trace our roots. We must trace our roots first. Unajua, in Africa we are told that we don't have time to rest.
Mm.
Even if we die, we have to work as ancestors.
Yeah.
So our ancestors are watching at us and we have to please them.
Mhm.
Hatuwezi rukia tu maneno ati because Islam is a religion, so lazima tukuwe Waislamu.
Ndio. Mhm.
No, let us trace our roots, tukuwe sure kwamba hiyo ndio foundation ambayo mababu zetu walituwekea, so that kama tunaongea kwa Uislamu we please them, ama namna gani?
Ah. Sawa kabisa. Ah.
That's what we want.
Okay. Ah, sawa kabisa Kapteni Ibrahim, endelea tu kufuatilia kutafuta masomo na pia nadhani endelea. Kwa hivyo tulikuwa na kwenye matani.
Kwa sababu nataka unisomee.
Mm.
Unajua huyu ametoa hiyo andiko asijui 19:20 na ngapi ni penye Yesu aliwauliza mimi ni nani, wao wakasema yeye ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe. Hebu kwanza 19:27 Mathayo.
Naam.
Si mwingine.
Fungua hiyo matani. Ndio, kuna simu nyingine hapa. Maoni leo ni mengi.
Mashaallah.
Iqra FM, hello.
Hola.
Naam, karibu sana kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Joel Mwavini, napiga nikiwa Tasia.
Naam, karibu sana kutoka maeneo ya Tasia John.
Nilikuwa na maswali kadhaa.
Naam.
Kwa nauliza mimi kuseme kuna mahali nafanya kazi.
Ndio.
Lakini sasa huyo mama amefuga tena nguruwe.
Ndio.
Na kuna wakati kama tunataka kudungwa hiyo sindano tunaenda kushika saidia, unaona?
Ndio. Mhm.
Na
Wakati niko busy kama sasa hivi tena mimi nikitaka kusilimu, lakini sasa masaa ya kusoma vitu mingi na kuswali na nini, hiyo mama sioni kama atanipatia nafasi, naweza fanya aje hapo?
Ndio. Ndio. Aha, sawa kabisa, nimekupata John.
Alafu swali la pili
Ndio, swali la pili.
nilikuwa nauliza, kuna wakati nilikuwa nasikiza Ikra,
Ndio.
kulikuwa kunabadilika saa ingine kama Fridays kulikuwa kuna pia mtu kama Mluya, Mkisii, yaani kabila tofauti tofauti wanaelezea.
Ndio.
So nilikuwa nauliza kama unaweza patikana tena mtu kama Mluya,
Aha, unataka Sheikh ya Mulu, sawa. Tutaweka Luya Hour.
Jeke Mluya mwenye anaweza anafanya hivyo, yaani kama venye mlikuwa mnafanya wakati fulani.
Omundu kwa mundu.
Aha, sawa kabisa, tutarudisha kipindi cha Luya Hour. Sawa, shukran sana John kwa maoni yako.
Asante, asante.
Sasa yeye John anasema anafanya kwa mama ambaye kwamba anafuga nguruwe.
Haya, shukran sana. Anafuga nguruwe. Sasa wakati wa chanjo aishike.
Oh. Anaambiwa ishike.
Sasa
Na anataka hebu kidogo tu, kidogo tu, wachana hiyo 18 Walawi. John, sikiliza kitabu cha Walawi 18 katika hiyo hiyo Biblia.
yeye nadhani suluhisho la John labda kwa sababu nadhani hali nguruwe, yeye wasiwasi wake ni ile najisi inayotoka baada ya kumshika nguruwe.
Ndio. Ndio. Ndio nataka ili andiko, hata kama yeye amue kusilimu, Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango mwingine, kwa sababu atakuwa ameacha mambo kwa Mungu amekataza. Ukiacha kitu Mungu amekataza, Mungu anakufungulia. Sasa nataka aende asomee huyu mama ili andiko 18 Walawi, kitabu cha mambo ya Walawi 10 mstari wa 8.
Na pia anahofia kwamba akislimu pia sababu ya sehemu ya kuswali kidogo itakuwa kizungumkuti.
Mstari wa 7 anza. Akisilimu tu, ndio kabisa, ndio.
Na pia nadhani ingekuwa bora sana angepata ushauri kuhusiana na kujitwaharisha baada ya kumgusa nguruwe. Unajua ikuwe tu kwa ndio.
Ile mara 7 na nini, lakini sasa akishaamua kusilimu ni achane na hiyo kazi.
Kweli.
Mungu atamfungulia mlango mwingine, hata ingawa ndio hiyo najua.
Lakini pia kwa maslahi ya wengine.
Kwa sasa kwa embu ni ngapi? 11:7 Walawi.
11:7.
Ndio.
11:7.
Sikiliza John.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ndio.
Yeye ni najis kwenu.
Mungu anasema yeye ni chafu, najisi ni uchafu.
Msile nyama yao
Msile nyama ya nguruwe.
wala msiguse.
Naona hata kuigusa hiyo kudunga shindano Mungu amekataa, kwa sababu ni mnyama aliyelaaniwa. Kwa hivyo msomee huyo mama, mwambie afadhali aweke mbuzi ama kuku za mayai ama kitu kingine, kwa sababu ni wengi wanaweka, sababu wanaona, wananiambia hata wife ya brother yangu alikuwa amefuga, ananiambia hata ziko na pesa. Nikamwambia sasa wewe unaangalia manufaa ya duniani, vita na Mungu huangalii, Mungu amekataa. Kwa hivyo ndugu yetu wewe ukifanya uamuzi tutaona pia tutafanya kibarua unaweza pata kwa Waislamu ni mingi, lakini sasa mpaka uamue ufanye uamuzi.
Ndio.
Kama umeamua kusilimu, mambo mengine tutaangalia inshallah. Turudi kwa yule ndugu yetu yule wa kitabu kinasema Yesu mwana wa Mungu. Sawa, na naona time 19:27. Yesu anajiita mwana wa nani? Alafu tuangalie. Aliulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu akasema yeye ni mwana wa nani?
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Naam, Petro anamuuliza tutapata nini basi? Ndio ni Yesu anazungumza sasa, akamwambia nini?
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake.
Atakapo Yesu amejiita mwana wa Adam kwa sababu mamake alikuwa ni mwanadamu na yeye ni mwanadamu. Anasema mwana wa Adam atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, naye wanafunzi watakalia viti 12 wakihukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Ndio nauliza Wakristo hapa mtakuwa wapi? Na Yesu anasema milango ni 12, malaika ni 12, viti 12 zimewekewa nini? Ya 13 yenu hamna kuingia katika Uislamu, ndio dunia na mtu wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kabila 10.
Sasa wacha tu hit the nail on the head. 62 26 62 Mathayo hiyo hiyo.
Hiyo 26:62.
26 62. Yesu aliulizwa akajibu.
Anaapishwa hapa.
Tena kwa kiapo aseme.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yesu anaapishwa tena kwa kiapo, tena anaapishwa kwa Mungu aliye hai, sababu wale wanajua huyu ni mwanadamu, lakini yeye ni mtume, ni nabii wa Mungu. Tunakuapisha kwa Mungu aliye hai. Anaapishwa, anazungumza kwa kiapo, akaulizwa kama yeye ndiye mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa nani?
Yesu akamwambia, Wewe umesema,
Wewe ndio umesema hiyo maneno kama Yesu mwana wa Mungu sijui nini Mungu wa Israeli, lakini mimi
lakini mimi Yesu nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Yesu anawaambia nini? Amefanyaje? Yesu tena anajiita mwana wa Adamu. Na ninaweza toa moja moja, karibu ziko karibu andiko 33 katika Biblia Yesu anajiita mwana wa Adamu.
Labda tu ukimtajia kama tano tu aziandike, maanake ulimwambia ashike kalamu.
Sababu nitamwandikia kwa sababu naona time na hapa kuna ingine ya Adam na ina aya tunataka tusome.
Labda umwambie alafu atasoma, na pia wasikilizaji watafanya uchunguzi.
Alikuwa anaitwa nani kwanza huwa kitabu hiki kinachosema Yesu si mwana wa Mungu?
Abdurrahman ndio.
O, ni Muislamu, ni Abdurrahman huyo atapiga tena, achukue namba yangu ya simu 0712 881 393. Nitamwandikia atafute Biblia asome moja moja, mwana wa Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam. Amejitaja. Hii mambo Yesu mwana wa Mungu ni wengine walimsemea, ni wengine walimuita.
Sawa. Aha.
Mwingine akauliza, Adam alipoteleza na kuasi, sio nini alifanya ndio Mungu amkubalie?
Ndio. Ndio.
Tuende Qur'ani sura ya pili haraka haraka, Suratul Bakara, nianzie aya 33.
Ndio.
Ndio tunazungumzia mambo ya, alafu tuangalie Biblia. Unajua hiki kitabu ndio kinasema hiki kitabu hii Biblia.
Biblia.
Kitabu kimoja dijila sana hiki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wanasema Biblia, sio bibi cheka, ni Biblia. Kina hatari sana.
Akasema
Ngoja tutasoma andiko moja utaniambia. Hebu nipe 2:33.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina yake.
Ndio.
Alipowaambia majina yake alisema, Mwenyezi Mungu, sikukuambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na za ardhi?
Unaona, Adam alifundishwa elimu ambayo kwamba haina kiumbe mwingine yoyote duniani, hata malaika hawana.
Ndio.
Alikafundishwa mwanadamu hiyo Adam. Ndio Mungu akasema mbele ya malaika na mbele ya Ibilisi akiwa Azazili mwenyewe, nitaniambia majina. Akamwambia majina, twende 34.
Na wakumbushe watu habari hii tulipowaambia malaika, msujudieni Adam, yaani mwadhimisheni kwa ile ilmu yake aliyopewa.
Ndio. Unaona, malaika wakaambiwa muadhimishe, wampe heshima kwa ile elimu ambayo kwamba amepewa, haijapewa hata malaika.
Ndio.
Malaika hawezi tengeneza hata shindano wanya tani, lakini mwanadamu anakutengenezea meli na kupitia juu ya maji na makonteina, ndege inabeba mzigo inapaa angani.
Ndio.
Ni elimu amepewa mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Sasa malaika wakaambiwa sujudu, wakasujudu, Ibilisi akakataa. Twende.
Wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi, akakataa na akajivuna.
Ndio.
Na tokea hapo alikuwa katika makafiri,
Akawa miongoni mwa kafiri Ibilisi, sababu amekataa. Ukikataa tu amri ya Mwenyezi Mungu moja tu, ama ukipinga, unakuwa umeingia katika sifa ya kafiri, na kafiri ni aliyepinga.
Ndio.
Kuna neno kufuru. Twende
ila alichanganyika tu na malaika. Na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam,
sasa. Sikiza shekha, wewe uliuliza Adam alifanyaje? Sikiza, Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia. Mwenyezi Mungu anasamehe. Mwenyezi Mungu alisamehe mpaka mtu alikuwa ameua watu 100 na Mwenyezi Mungu akamsamehe. Sasa anasema tena, Mwenyezi Mungu anatumia neno Adam, baba yetu Adam na mama yetu Hawa, Mungu anatumia neno waliteleza, walitelezeshwa na Ibilisi. Ni kuteleza tu, waliteleza ile wakakosea ile kughafilika na nini, ndio Mungu akatumia neno kuteleza. Ndio.
ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi, na kuleni humo maridhawa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao.
Ndio. Ndio. Mungu akawaambia kuleni katika peponi, shamba la Eden, wengine wanaita paradise, wengine, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia ni janna ama ni peponi. Akawaambia wakae wakule, isla wasikule, wala taklaba hadhihi shajara, na msiukaribie mti huu. Wengine wakaandika tunda, wengine wakaanza kutafsiri mambo yao na akili zao, lakini Qur'ani Mwenyezi Mungu ametutajia ni mti. Twende.
Lakini sheitani yule Ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili,
Unaona, Mwenyezi Mungu anasema Ibilisi aliwatelezesha sababu ana chuki na Adam. Kwa nini Adam amepewa fadhila? Sababu hata shetani kuulizwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini hujamsujudia Adam? Alimwambia Mwenyezi Mungu, ana khairu minhu halaktani min nari wa halaktahu min tini, mimi umeniumba kutokana na mwali wa moto na umeniumba kutokana na udongo, mimi siwezi kumsujudia. Kwa hivyo alikuwa na grudge, bado akawatoa, akawatelezesha wote wawili, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Twende.
wakakhalifu amri ile,
Wakahalifu amri ya Mwenyezi Mungu.
wakala katika mti huo waliokatazwa.
Sasa sikiza, nini ilitokea ndio Adam sasa alikubalikaje ama Mwenyezi Mungu alikubaliaje? Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani.
Na akatoa katika ile hali waliokuwa nayo.
Ile hali waliokuwa nayo ya kipeponi, sababu washakula katika ile mti, wakatokwa katika ile hali ya kipeponi ya kutokujua, wakaanza kujua wako uchi na nini, lakini walikuwa hawana hiyo fikra kama kuna kuvaa nguo ama, sababu washatoka katika hali ya peponi. Na unajua watu wakifufuliwa watafufuliwa vile walizaliwa, na watakaoingia peponi wataingia, watavalishwa nguo huko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguo za hariri vile anasema na dhalu na kila kitu. Lakini wao wakatoka katika ile hali ya peponi. Mwenyezi Mungu anatuambia ndio.
Tukawaambia, nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, na makazi yenu sasa katika ardhi, na mtapata starehe humo kwa muda mahsusi.
Ndio. Ni Kwa muda kidogo tu, makhsusi tu mtapata starehe kwa muda kidogo tu.
Kisha Adam
Sasa hapa sasa kisa Adam akafanyaje?
akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake.
Ndio. Alitubu na Mwenyezi Mungu akapokea toba ya Nabiullahi Adam na akamsamehe. Kwa hivyo hii kuambua ati tunabeba dhambi ya asili ni uongo, hakuna kitu kama hiyo. Asili kwa Mungu hakuna dhambi ya asili wala dhambi ya original hakuna. Adam aliteleza wakiwa na mama yetu Hawa kule peponi, na wakaomba Mwenyezi Mungu msamaha na Mwenyezi Mungu akawasamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu sifa yake moja ni aghafur, kusamehe waja. Sasa nataka usikize sasa kisa cha Adam katika Biblia. Hebu chukua hiyo, nipe Mwanzo 5 kuanzia ngapi? Kuanzia 3. Usikie upande wa Qur'ani. Sasa sikiza wenye unatuambia, usikie kati ya Qur'ani na hii kitabu kingine, wewe utaamini ni maneno gani yana uzito na ni maneno gani ya kufuatwa. 5:3 kitabu cha Mwanzo.
Hapa Mungu anatembea paka na kanyaga ardhi na miguu. 5 tunaanzia 3. Adam akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Ndio. Ndio.
Siku za Adam baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 800. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adam alizoishi ni miaka 930.
Hapo shaka tunaambiwa Adam ameumbwa akiwa mtu mzima. Nani walienda kuhesabu miaka ya Adam akasema ati Adam amekufa na miaka 930? Alianza kuhesabia wapi? Na Adam ameumbwa akiwa mtu mzima.
Mzima kabisa. Tena
Lakini angalia Qur'an vile anazungumzia Adam vile alienda akaambiwa skuli akakula, lakini hao waandishi wanatuambia ati Adam amekufa na miaka 930. Haya, mbona hawakutuandikia Adam akiumbwa alikuwa na miaka ngapi? Na Adam ameumbwa ni mtu mzima na hatujui na hakuna mtu anajua ati Adam akiumbwa Mungu akasema sasa haya miaka yako ni hiyo. Kwa hivyo ukiangalia Qur'ani ndio inazungumzia mambo ambayo kwamba inaingia akilini, sababu hawa wanaandika mambo. Hebu nipe Mwanzo moja moja kidogo, alafu tuangalie. Sidhani kama
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nani huyu alikuwa akaona Mungu akiumba mbingu na nchi? Nani huyu alikuwa ndio aandike? Twende.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
So, wanatuambia hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi.
Mungu aliumba mbingu na nchi.
Na wao wanarudi wanatuambia ati Mungu wako mbinguni. Alikuwa wapi kabla hajaumba mbingu akae? Kwa hivyo kuna maswali kitabu ukifungua tu kitabu cha Biblia pap, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, unaanza kuwa na shaka. Twende mstari wa 3.
Mungu akasema,
Sasa nani huyo alisikia Mungu akasema? Mungu alisema na akasema kwa lugha gani? Mungu akasema, akasema nini?
iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe. Nani huyo alikuwa na mwanadamu alikuwa hajaumbwa? Mungu akisema na ile nuru na ikawa nuru, ndio aandike. Ndio tunasema Qur'ani ndio ufunuo wa mwisho wa Mwenyezi Mungu, na ndio kitabu ambacho kwamba ukikisoma kinaingia akilini. Ndio Mwenyezi Mungu, Nabii Adam aliomba toba kwa Mwenyezi Mungu, alitubia, na Mwenyezi Mungu anasema nini? Nipe Qur'ani sura ya 9 aya 30, anasamehe watu wakifanyaje? Qur'ani sura ya 9 sura Tauba bila bismillah, aya yake ya 30.
Aya yake ya 30 inasema, aya yake 30.
Hiyo hebu nipe Qur'ani. Nipe Qur'ani hiyo. Hiyo ni wakala la Yahudi Uzair ibn Allah, sio huko. Niko katika, wacha nikuangalie aya katika sura Tauba. Utaipata tu saida kamoja. Vipi Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Nafikiri aya ni aya 27, wacha niangalie. Naam, Qur'an 9 aya yake ni 27.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri, maadamu watasilimu watubie.
Unaona kuna subiri tuone pole pole. Kuna watu Mwenyezi Mungu anasema ikiwa umekaa unampinga Mwenyezi Mungu, sababu kafiri ni aliyepinga, sio mkosa dini. Hiyo ni tafsiri mbaya, aliyepinga. Ukiwa ulikuwa unampinga Mwenyezi Mungu alafu ukakaa ukatubia, na kutubia kwako mpaka usilimu, ukisilimu ukitamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hapo ndio Mwenyezi Mungu anakusamehe, anakusamehe makosa yako yote. Na ndio mtu akisilimu, hata Mtume anasema unasamehewa madhambi yako yote, unabakia kama mtoto aliyezaliwa upya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekuwa mtoto hakuna, yani inaanza kurasa yako mpya nyeupe ya kwanza kuandikwa mema na mabaya. Na Mwenyezi Mungu anasema atawasamehe wale ambao kwamba ni wapingaji, maadamu watafanyaje? Watasilimu, watajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, watasubmit kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Maadamu watasilimu watu.
Yani nilo unaambiwa te uji kama unatakikana pahali ujisalimishe. Unapewa, tunakupea masaa 24 ujisalimishe hapa mara moja. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wakisilimu, hapo ndio wanajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, you submit, una submit to the will of God. Hapo ndio Mwenyezi Mungu anasema, lakini hakuna kiumbe yoyote ambaye kwamba ati alikuja akabeba dhambi za mwingine, ama ati Mwenyezi Mungu akamwacha ati yeyote awekwe sijui juu ya mti, sijui apigiliwe mshumari, sijui aya. Hakuna. Kwa nyinyi mna bahati gani? Ni bahati gani hiyo ati Mungu amtese mwingine ati alafu ndio nyinyi msamehewe nini? Na ndio nataka tusome aya moja katika Qur'ani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema hata beba mbebaji mzigo wa mwingine, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Nipe Qur'ani 17 Suratul Bani Israil aya yake ni ya 15.
Inaanzia 15 ambayo inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ama nianzie 13 Qur'ani. Qur'ani ni kitabu mpangilio mzuri, kitabu maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ukisoma inakuzungumzia. Qur'ani haisomwi kama vitabu zingine. Ukisoma Qur'ani unasikia ni inazungumza na inakuongeresha. Hebu anza 13, 17, 13.
Na kila mwanadamu tumemfungia jaza ya vitendo vyake shingoni mwake, na tutamtolea siku ya Kiyama daftari iliyoandikwa ndani yake kila alilolifanya, atakayoikuta imekunjuliwa aambiwe, soma daftari yako, nafsi yako inakutosha leo kukuhisabu.
Kabisa. Naam. Twende. Ikra kitabika.
Anayeongoka basi anaongoka kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe,
Ukiongoka wewe, ukikubali kuongozwa na Mwenyezi, uongoke kupitia muongozo wa Qur'ani na muongozo wa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi hapo ndio utakapofaulu. Twende.
na anayepotea basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe,
Wewe ukikaa duniani hutaki kujua Mungu alikuumba kwa nini, sababu Mungu alituumba na akatuleta duniani tumwabudu. Ni mtihani baada ya baba yetu na mama yetu kutelezeshwa na Ibilisi. Akasema sasa muda mtakuwa kule duniani mwende mkakae. Sasa ni mtihani watu wanafanywa, ni kama shule. Ukifanya bidii utapita mtihani. Ukilegea na ukicheza cheza unaanguka mtihani. Sasa Mwenyezi Mungu ndio anasema
wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine.
hakuna yeyote atakayebeba mzigo wa mwingine. Hakuna dhambi yako ilibebwa na kiumbe yoyote. Hakuna dhambi ya mtu imebebwa na mtu mwingine. Mwenyezi Mungu hana sifa ya kukosa kuambia watu ni wasamehe. Aliambia Adam alitubu akamwambia nimekusamehe. Adam ametaka kuchinja mtoto wake akamletea kondoo tena kutoka peponi.
Naam, Abraham.
Sasa Mwenyezi Mungu ukitubia, Mwenyezi Mungu nimeacha hayo yote naomba uniongoze, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Si lazima mpaka ati azaliwe mtoto wa kimiujiza, mtoto Isa bin Maryam, ati arudi Mungu amwache awekwe, ati Mungu apange akienda duniani ukabebe madhambi. Hiyo si sifa ya Mwenyezi Mungu, na hao ni Mungu anamzuilia maneno, wanamzuilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Yesu mwenyewe anasema mimi nyinyi mtakufa kabisa katika dhambi zenu, ukisoma katika Biblia, ukisoma kitabu ya Yohana nasema nyinyi mtakufa kabisa katika dhambi zenu. Hebu nipe 12:36 ya haraka haraka, tuna dakika 4. Hiyo Yohana 12:36 inasema yaminini hiyo nuru.
12:36 ambayo inasema
Nabii Isa alikuwa ni mtoto wa kimiujiza, ni mtoto amezaliwa kimiujiza na Bikira Mariam, astaghfirullah, na Bikira Mariam. Mwenyezi Mungu hawezi kubali ati tena ashikwe na wanadamu, ati yeye shetani ahusike, amuingie Yuda, waende wakamsaliti, apigwe mijeredi, apigwe makofi, avalishwe sijui ai. Hapana, Mungu hana hiyo sifa.
Hebu 12:36.
Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ndamu. Ndio.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Sasa hapo alikuwa hajafika kusulubiwa, ameenda amejificha, hawakumuona. Walimtoa wapi ndio wamsulubishe?
Yohani.
Tutakuja kufika hilo somo. Na hakuna somo tamu kama ile la msalaba, kwa sababu ilitumika hongo. Wakati walijua Nabii Isa amewachomoka hawajamua, walitumia hongo, wakahonga maaskari waseme uongo kuhusu ati Yesu ameibiwa. Hata walikuja wanafunzi wake wakaiba maiti yake tulipokuwa tumelala. Na msiwe na wasiwasi, neno hilo likisikilika kwa liwali, wale wazee na wakuu wa mkoani wanasema sisi tutasema nao, nyinyi msiwe na wasiwasi, shikeni pesa nyinyi, endeni mseme tu hivyo, mengine tutawaondolea. Kwa hivyo kila mbebaji atabeba dhambi zake mwenyewe. Wewe umechukua msichana, umeenda umelipa lodging, umenunulia chips na kuku na nini, umepewa, wewe ndio unaandikiwa, hakuna Yesu anayeandikiwa. Naona muda umefika, tunarudi studio. Sijui kama una la kuongezea Sheikh Hassan, kitambo tutamatize kibidi inshallah wa taala.
Labda kuulizia yule ambaye kwamba yuko tayari kusilimu kabla ya kutamatisha, tusije tukamfungia mlango, labda mwenzetu yuko tayari kusilimu anayetusikiza.
Naam, kweli kabisa. Naam, kwako Sheikh Ali Gitonga.
Wallahi mimi sina la kuongezea, naona imebaki dakika mbili tu tutamatisha kipindi. Ni kuwakaribisha tu katika Uislamu, hatuna lingine sisi. Waqul jaa al-haq wa zahaqa al-batila inna al-batila kana zahuka. Ukweli ukiingia, uongo lazima itajitenga. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba anaona ni haki na anaona kweli kabisa, mimi nataka kumfuata ama kumtii Mwenyezi Mungu aliyeniumba, amenipa uhai na pumzi na afya mpaka wa leo, yuko free, hatulipishi sisi. Unatamka maneno, unaanza kusoma Uislamu, tunafuatilia. Kuna watu wanasoma dini, kuna watu wamejitolea kusomesha dini bure, hakuna kitu unalipa, kitabu mpaka kitabu mpaka kalamu tunakununulia sisi. Kwa hivyo tunawakaribisha yote ambaye kwamba kama huyo John kuwa Muislamu, Mungu ni John huyo mwenye anasema akiambiwa nini dungo shindano anaishika. Oh, watu wana mitihani. Naam.
Sawa kabisa, huyu amekuwa Sheikh wetu Sheikh Ali Gitonga na Hussein Athman hapa ndani ya 95.0, kipindi ambacho kinakamilika kikiwa ni kipindi cha Risala. Na Abdurrahman, nimepata ujumbe wako, Sheikh atakuwa akiushughulikia muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa Ijumaa teule ya siku ya leo ya tarehe 7 Februari mwaka 2025 sawia na Shaaban tarehe 8 mwaka 1946, hapo ndio tunafikia kikomo kwa sasa. Tutakuwa tukizipisha habari za taarifa. Hadi endelea tu kutegea Iqra FM kupitia mitandao ya kijamii at Iqra FM 95.0 au pia kupitia www.iqrafm950.webradiosite.com. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna nini?